Uone baraka zitakavyomiminika. Lakini leo tunawapita wale watu wenye uhitaji, ati kisa ya kusikiliza mume wangu anasemaje, mke wangu atanifikiriaje, mtoto wangu wasaidie watu. Ninasema fanya yaliyo mema machoni pa Bwana, usiangalie wanadamu, usiangalie wanasemaje. Nakwambia bali wapende wale ambao hawana, ili uone Mungu atakapokubariki. Haleluya. Yaani napigwa vita kisa kusaidia watu. Mungu unisaidie mimi niliye dhaifu. Yaani nikitafakari kweli, mwanangu nimekusukuma miezi 9. Leo unakuja unaambiwa muue mama, unakubali. Kama singelikuwa Mungu huyu ninayemtumikia, ningelikuwa nishakufa muda mrefu. Watu wanajiuliza, yule mama yuko wapi? Yule mama mbona haji? Yule hatumuoni. Msiba wangu ungelifanyika siku ya Jumanne. Mungu we. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Na ndio maana niko mahali hapa nakwambia watashindana, lakini kama watashinda watapigana usiku na mchana, lakini kama Mungu hatawapa nafasi, kwa sababu yuko yeye mwenye nguvu, aliwaonesha uwezo na mamlaka. Kama singelikuwa Mungu, sasa hivi ningelikuwa mbali. Maana wanasema kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho inalia, parapanda ya mwisho inalia, wakati mwanadamu anakata roho kwa dakika moja, ningelikuwa nimefika langoni, ninasubiria hukumu. Nilimwambia Mungu nilipe sehemu yangu niliyotumika. Nilimwambia Mungu nipe haki yangu. Nilimwambia Mungu nilipe sehemu yangu niliyotumika. Lakini Mungu akasema, mwanangu, songa mbele. Akaniambia songa mbele, akanijulisha songa mbele, akaniambia nimekupa shamba, nenda ukapande mbegu, nenda ukawaambie mataifa, nenda ukahubiri habari njema, waambie ufalme wa mbinguni umekaribia, waambie Yesu yu karibu kuja. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Usiangalie anayekuloga, usiangalie anayecheza na wewe, usiangalie anayetesa familia yako, mwangalie yeye aliye juu, maana iko fimbo ya chuma, uko upanga usio katika, tena uko mkuki usiopindika. Haleluya! Akisema ndio ndio, hakuna semaye hapana. Akisema mama unabarikiwa, unabarikiwa tu. Usiwe na wasiwasi mama yangu, usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Wako watu watakuja na kusema biashara gani, unapoteza muda kwa vitu vya ajabu, unapigwa jua, umekuwa mweusi. Iko siku ya Bwana, ninasema amini tu, nasema amini tu. Acha kinyongo mama yangu, acha kinyongo kaka. Ndugu yangu, ukimpenda Mungu atakunusuru na ajali, atakulinda na vitu vingi. Sumu za panya hizo hutakunywa, sumu za kichawi hazitakupata, kansa na kisukari hautaingia wewe, magonjwa ya typhoid na malaria, uvimbe sehemu za siri, magonjwa yasiyosikia tiba wala kinga hayatapenya kwako, kwa maana yuko mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Simba wa Yuda, kabila la Yuda. Usiogope. Lakini watu leo hii tunaogopa sana, wanadamu tunaogopa sana. Yaani mwanadamu utakuta hapo unauuza lakini una amani, unafanya biashara lakini una amani. Ngoja nikwambie, jina la mama usililani wewe. Kuna watu hapa wanawapeleka wazazi wao polisi. Kuna wengine hapa wako wanabifu na wazazi wao. Ngoja nikwambie, jina la mama lisingiziwi, jina la mama lihukumiwi. Mama ni mama tu, hata kama ataonekana na mapungufu, hata kama ataonekana ni wenda wazimu, ni mama tu, hajatokea mwingine. Baba unaweza ukamsingizia, lakini sio jina la mama.
Mama hasingiziwi kamwe. Jina la baba unaweza ukasingizia, sijui ni yule, sijui ni huyu, sijui atakuwa yule, lakini sio mama. Mama hasingiziwi, mama hasingiziwi. Ukitaka kujionea kwamba mama hasingiziwi, nenda kula leba, waambie jamani, nataka nizalishe mke wangu, wakupe uligo kama utaweza. Nakwambia utatoka huko nasema ninatubu, sitamgusa mama yangu na wala sitamgusa mke wangu. Jina la mama lisingiziwi. Mtu akiwa yuko leba anapishana na roho mbili, mauti au uzima, lakini anakulaa kwa shida mama, anakuhangaikia mama. Leo hii umepata mali, tambua kwamba kuna watu walisaidiwa, walimsaidia mama yako. Leo amekuwa na shingo ngumu. Mwanamke huwezi kusaidia watu, mwanaume huwezi kusaidia. Huangalii yatima, huangalii wajane, unakula unakunywa, unafanya biashara, hata siku moja hujawahi kusema kwamba wacha nikusanye viazi nikaangalia watoto waliokuwa kwenye vituo wanapata elimu gani, wanakula wanashiba. Shingo yako iko ngumu kama ya Farao. Alafu nasema nikifa nitaenda mbinguni. Mbingu ya nani hiyo? Nakuuliza, mbingu ya nani hiyo? Fanya biashara, jitee. Muda mwingine umefungwa biashara yako utoi, umefungwa baba yangu, kwa sababu Mungu hauona moyo wako. Wewe yatima wanalia kule, wengine wako majalalani, unamwaga wali kabisa, unamwagia maji mtoto wa mwezio. Roho chafu. Sema nimelikomesha kibaka mkubwa huyu. Kwani ungalimuita kwa upendo, ukamwambia njoo mwanangu, njoo hapa, ukamkalisha pale, angesema mengi mpaka wewe mwenyewe ungelia, angekwambia mengi. Kuna wengine wametoroka nyumbani kwao kwa sababu ya kuishi na mama wa kambo, wanawapiga, wanawamwagia maji ya moto, wanawapiga, wanawachoma visu. Lakini ndugu yangu, hebu kaa naye. Lakini leo wanadamu ni wagumu sana. Jina la mama alisingiziwi, jina la mama alisingiziwi. Nasema hivi, jina la mama alisingiziwi. Hata kama atakuwa ni wengine tumezaliwa, wengine mama zetu walikuwa makahaba, wengine baba zetu walikuwa majambazi, lakini wewe usibebe hiyo laana, usijivalishe kwenye mtego huu na kusema mimi hili sio li baba langu. Li baba gani hili? Li mama hili limekuwa likahaba. Mama yako tambua kuwa alikupata wakati yuko gizani na leo ameshaokoka. Mpende ni mama yako. Nasema mpende ni mama yako, hata kama hana akili ni mama. Jina la mama alisingiziwi. Nasema jina la mama alisingiziwi. Kijana, yawezekana uko mahali hapa, baba yangu, kaka yangu, toka umeanza kufanya biashara, hata simu tu kijijini kwamba mama yuko wapi mama yangu, mpaka unasikia kwamba mama yako aliumwa akakata roho, tulimkuta ndani amekufa, ameoza. Hivi wewe unapokea nini? Jina la mama alisingiziwi. Wewe unanitazama YouTube, jina la mama alisingiziwi. Nakwambia mama atabaki kuitwa mama. Hata kama utakuwa umesoma kiasi gani, hata kama utakuwa ni mtumishi kiasi gani, hata kama utakuwa na cheo na sifa nzuri kiasi gani, jina la mama lisingiziwi. Kumbuka nyumbani kwenu, mkumbuke mama yako. Wengine hapo utakuta wazazi wamezaa watoto, wa mama zao wako hapa, wanauza mboga mboga, wanauza nyanya chungu, wanauza viazi, lakini watoto wao ni wanajeshi, wengine ni wanasheria, lakini hawakumbuki nyumbani kwao, hamkumbuki mama yake. Anakwambia mama, nimeoa, usinisumbue. Ngoja nikwambie babu, unanisikia YouTube, taa yako itazima. Nasema taa yako itazima gizani. Kumbuka mama yako, kumbuke, mwambie mama, nilichopata ni hiki hapa, ngoja nikutumie ukanunua hata fungu la mchicha mama, uone baraka. Muda mwingine tunafungwa na madhabahu za nyumbani, na ndio maana tubarikiwi, na ndio maana tu biashara yetu haikui, tumefungwa.
Ogopa sana chozi la mama likidondoka chini. Mimi nakwambia liogope sana, na usipende mama yako awe analalamika kila wakati, kila dakika mkikutana nakwambia, mwanangu, kwa nini ubadiliki? Hebu badilika. Wewe unaona mama huyu ananisumbua kila dakika, anakwambia hivi, wewe kwa nini bangi uachi, sigara uachi, kwa nini unanizalilisha? Unaona ni sawa. Tambua analia katika roho hivyo, mama yako analia katika roho. Utafanya biashara ndugu yangu, utahangaika huku na huku, lakini hakuna mahali utakapotoboa. Mimi nakwambia usipende sana chozi la mama yako likadondoka chini. Yaani jiweke sawa kumfurahisha mama yako. Penda Mungu wa mbinguni, penda na mzazi wako. Mwambie mama, usiongee sana mama, ngoja ngoja jioni nitakukumbuka mama. Unamtumia uone, ukitoka kumtumia alafu njoo kwenye biashara uone kama kuna milango ambayo itafungwa. Kama kuna, unajua kuna wakati muda mwingine ni madhabahu. Ndio maana tunakuja hapa tunaomba, tunabariki, watu hawauzi. Mtaji umechukua milioni, umechukua hiki, lakini unauza baadaye inaferi. Unauza kitu kinashuka. Kumbuka nyumbani kwenu baba, kumbuka wazazi wako, wewe usiwe na kinyongo nao. Hata kama alikuwa anakutesa, hata kama alikukataa, hata kama alikutelekeza, wewe mwambie wewe ni Mungu tu. Mwambie Mungu wewe ni Mungu tu, mimi nitaendelea kumpenda baba yangu na mama yangu. Acha kabisa. Leo hii utakuta kwamba wanawake wengi wako mahali hapa, wamelea watoto wao kwa shida, wamewasomesha kwa shida, wanaume walishakimbia. Lakini mpendwa wangu, wewe uliyesomeshwa, mama yako aliuza gongo, mama yako alijiuza ili upate kula, mama yako alikuzalia kwenye mitaro. Leo hii umebarikiwa, unamuita mama mpumbavu, unamwona mama fai, unamuita mchawi. Taa yako itazimika. Nasema taa yako itakuja kuzimika. Taa yako itazimika. Mimi nakwambia si kwamba ninakulani, ni andiko linasema katika Mithali 20 mstari wa 20. Soma hapo. Nakwambia taa yako itazimika katika giza kuu. Acha kabisa. Giza linalozungumziwa ni jehanamu ya moto, ni jehanamu inayotisha. Hakuna chakula kule, hakuna maji kule, hakuna chumvi kule, hakuna sukari kule. Kumbuka nyumbani baba, kumbuka nyumbani mpendo wangu, na ndio maana unafanya biashara mambo hayaendi. Wakumbuke wazazi wako, wewe usibebe madhaifu yao, bali wapende, waheshimu. Ndio maana milango haiendi. Mungu akiangalia una miaka 7 8 nyumbani hawakujui, wazazi wanalia, fulani alishakufa, mama analia, anasema Mungu, kama ni hivyo bado na mimi ningalikufa wakati namzaa mwanangu, kuliko kuhangaika hivi, mwanangu yuko wapi? Wewe huku rani inakupata. Chozi la mama hilo. Watu wengi wanasema mtumishi, tuombee, tuombee. Kuna wakati mwingine ni madhabahu za nyumbani. Haiwezekani mama anatembeza mchicha, wewe una biashara kubwa, alafu mama yako anaanguka kule, alafu unasema nikuombee. Nikuombeeje sasa? Madhabahu. Unajua kina mama wengi utakuta anasema, yani kuliko kuwa na bidi nafanya hivi, bara ile siku nazaa, Mungu ungeniua. Mnaona hiyo rani inakwenda. Mungu ungeniua. Huku mambo huku yanazidi kuharibika, wewe huna habari. Hivi Mungu, unakuta mzazi amekaa chumbani, hivi Mungu ninateseka hivi, magonjwa yamenipata, sina hata hela ya Panado, sina hata hela ya nini. Mungu ninaomba bado ungemuua mwanangu nikajua kwamba yupo, kuliko kunipa mateso haya. Sasa uza sasa, kama utauza. Ni madhabahu. Kwa nini tumekuwa na shingo ngumu? Hatukumbuki wazazi. Ninakwambia kwamba baba, ninakwambia mama, jina la baba lisingiziwi. Oh, kikumbu uelewi. Fanya ufanyavyo. Kijana, kumbuka wazazi wako. Usikubali kufa na mawazo. Umeoa lakini ndoa yako haina amani.
Umezaa lakini watoto waeleweki. Ulishaenda kumsaidia mama? Ulishaenda kumsalimia? Hebu kumbuka mahali ulikotoka.